Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Marekani yaishtumu Syria kwa kuandaa shambulio lingine la silaha za kemikali dhidi ya vikosi vinavyompinga Rais Assad. Wavuti yenye umaarufu mkubwa duniani Google yatozwa faini ya dola bilioni 2.7 na Tume ya Ulaya kwa kosa la udanganyifu wa kibiashara. Shamra shamra mjini Dar es Salaam ilianza matangazo ya redio, ikaja televisheni na pia dijitali. Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC yatimiza miaka 60 hii leo.
Kwa BBC kuwepo kwa muda wa miaka 60 na ikajenga jina zuri katika jamii kwa miaka yote 60, vile vile ni mafanikio.
Na katika michezo, wingu jeusi laizunguka FIFA kutokana na namna ilichagua Qatar kuandaa kombe la dunia mwaka 2022. FIFA imelazimika kuchapisha ripoti kamili ya uchunguzi baada ya kufichuliwa kimakosa nchini Ujerumani iliyoelezea namna Urusi na Qatar walipata kuchaguliwa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Marekani imeishtumu serikali ya Syria kwa kuandaa shambulio lingine kwa kutumia silaha za kemikali dhidi ya vikosi vinavyompinga Rais Assad. Watu 80 walikufa katika shambulio la mwezi Aprili ambalo lilimlazimisha Rais Trump kuamuru shambulio dhidi ya ngome ya jeshi la anga la Syria. Marekani imesema Rais Assad na jeshi lake watalipa gharama kubwa ikiwa silaha za kemikali zitatumika tena. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Wakati Marekani ilipoanzisha mfululizo wa mashambulio ya makombora kwenye ngome ya jeshi la anga la Syria mwezi Aprili, dunia iliduwazwa ghafla. Donald Trump alishasema Marekani itakaa mbali na Syria, lakini sasa inatishia kuingilia kati tena. Marekani ililazimika kuchukua hatua miezi miwili iliyopita ilipoona picha za watoto na raia wengine nchini Syria baada ya shambulio la kemikali kufanywa dhidi yao na vikosi vya Assad. Washington inaamini shambulio kama hilo linaandaliwa tena. Tayari kuna maandalizi makubwa ya kijeshi ya Marekani katika ukanda huo yakilenga wapiganaji wanaojiita Islamic State. Lakini sasa Rais Trump anampa angalizo Rais Assad na Uingereza inasaidia kupaza sauti kumuunga mkono.
We supported the last American strike, which took out some of the aircraft and the support infrastructure that delivered those chemical strikes.
Tuliunga mkono shambulio la Marekani mara ya mwisho lililoharibu baadhi ya ndege za kivita, na ikiwa Marekani inapanga shambulio kama hili, basi tutaunga mkono.
And if the United States is planning a similar strike, then we will support it.
Hali ya kidiplomasia inazidi kuwa tete.
As I warned on Wednesday, when the international there are times when states are compelled to take their Security Council now.
Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley anasema washirika wa Syria, Urusi na Iran pia ni wa kulaumiwa kwa mashambulio yoyote mapya ya kemikali. Moscow imelaani kile inachokiita vitisho visivyokubalika vya Marekani, lakini msimamo mgumu wa Washington sasa huenda ukaepusha makabiliano ya hatari baadaye.
I think the Americans are absolutely right to warn the Syrians that any use of chemical weapons will be dealt with and they'll be struck firmly, and hopefully this will prevent their use.
Nadhani Wamarekani wako sawa kabisa kuwaonya Wasiria kwamba matumizi yoyote ya silaha za kemikali yatashughulikiwa vilivyo na watapigwa kikamilifu.
Nchini Syria, makundi ya waasi yanapata mafanikio zaidi dhidi ya Islamic State mjini Raqqa yakisaidiwa na Marekani. Hata hivyo, kwingineko vikosi vya Rais Assad vinawasukuma nyuma waasi. Washington inapendelea kukaa mbali na vita hivi, lakini ni wazi sasa kuwa shambulio lingine la kemikali kutoka kwa Assad litalazimisha Marekani kujibu mapigo. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa serikali ya Italia wanasema bado kuna wimbi kubwa la wahamiaji wanaoifikia pwani yake. Wanaelezea kwamba jana Jumatatu waliweza kuwaokoa zaidi ya wahamiaji 5,000 katika pwani ya Libya. Walikuwa wakitumia boti 5 na madingi 18 na wakitumaini kuingia Ulaya. Maafisa wanasema jumla ya wahamiaji 8,500 waliookolewa wamo katika boti za uokozi wakielekea katika bandari za Italia. Makampuni ya umma na ya watu binafsi nchini Ukraine yameathiriwa na shambulio kubwa dhidi ya mtandao wa kompyuta.
Wizara za serikali, makampuni ya nishati pamoja na mabenki vimekumbwa na matatizo makubwa kwenye kompyuta zao. Miongoni mwa makampuni yaliyoathiriwa ni Benki Kuu ya Ukraine, kampuni ya kugawa nishati Ukrenergo, kampuni inayotengeneza ndege Antonov na kampuni mbili za huduma za posta. Wakuu wa serikali kaskazini mashariki mwa Nigeria wanachimba handaki lenye urefu wa kilomita 27 karibu na chuo kikuu cha Maiduguri baada ya shambulio kufanywa na mpigaji bomu aliyejitoa mhanga siku ya Jumapili. Watu 13 pamoja na mfanyakazi wa chuo kikuu hicho waliuawa wakati maeneo mengine kadhaa ndani na karibu ya mji huo yaliposhambuliwa. Mfumo wa ujenzi wa mahandaki unagharamiwa na gavana wa eneo hilo, lakini chuo kikuu kimeiomba pia serikali ya shirikisho kulipia ujenzi wa ukuta wa usalama. Google imetozwa faini ya dola bilioni 2.7 na Tume ya Muungano wa Ulaya kwa kuweka huduma zake za ununuzi juu ya matokeo yake ya kupitia injini ya utafutaji vitu. Faini hiyo ni kubwa kabisa kuliko zote kutokea katika historia ya tume hiyo, ikisema kwamba Google imetumia vibaya milki yake ya soko. Google hivi sasa wana siku 90 za kusimamisha zoezi lake. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Weka jina la kitu unachotaka kununua kwenye Google na hapo juu alama ya sanduku inajitokeza pamoja na picha za bidhaa. Fanya hivyo pia kwenye simu ya mkononi, utaziona picha hizo zikionekana wazi kabisa. Kila wakati unapogusa tangazo mojawapo, injini hii kubwa ya kutafuta vitu inaingiza fedha. Inaitwa ununuzi wa vitu kwa kutumia Google, na sasa matokeo yake imetozwa faini kubwa na kamishna wa ushindani wa biashara wa Ulaya.
Google has abused its market dominance in its search engine by promoting its own shopping comparison service in its search results and demoting its competitors.
Google imetumia vibaya miliki yake ya soko kwenye eneo la kutafutia taarifa kwa kukuza huduma yake yenyewe ukifananisha na wengine kwenye matokeo ya eneo la kutafutia taarifa na kuwasononesha washindani wake.
Google imeingia matatani kwa sababu ya ukubwa wake tu. Inalaumiwa kwa kutumia nafasi yake ya ukubwa mtandaoni kuwabana wapinzani. Kelkoo, uwanja wa kufananisha bei za vitu ambao unasema unabanwa na ununuzi wa vitu kwa Google, unafurahia hatua ya leo.
So without competition, Google basically can charge merchants whatever they like for advertising.
Bila ushindani, Google inaweza kuwatoza wafanyabiashara chochote inachopenda kwa matangazo.
With competition, you end up with lots of people like ourselves, companies, competing on prices, which brings the price down.
Ushindani unaishia kuwa wa watu wengi kama sisi, makampuni, tukishindania bei, hali ambayo inateremsha bei. Hiyo ni vizuri kwa wanunuzi.
That's got to be good for consumers. Merchants will charge less, and that's a good day for consumers.
Wafanyabiashara watatoza kidogo, na hiyo ni nzuri kwa wanunuzi.
Lakini Google inasema ushindani wake katika ununuzi unatoka kwa makampuni makubwa ya teknolojia kama Amazon, na inaamini muungano wa Ulaya hauna ushahidi kuwa wanunuzi wanaumizwa. Shirika lilitoa taarifa likisema Google inaonyesha matangazo ya ununuzi wa bidhaa ikiwaunganisha wanunuzi wetu na maelfu ya wanaotangaza biashara, wakubwa na wadogo, kwa njia za faida kwa wote. Hatukubaliani na uamuzi uliotangazwa hii leo. Huu ni mfululizo tu wa vita ambayo imeipambanisha Ulaya dhidi ya makampuni ya Marekani ya teknolojia. Muungano wa Ulaya unasema unatekeleza tu sheria ya ushindani wa biashara. Wamarekani huenda wanashuku jambo hili linahusu siasa. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Jeshi la Marekani limeelezea ni kwa nini ofisi ya rais ya White House imeionya serikali ya Syria dhidi ya kutumia silaha za kemikali. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Pentagon amesema matayarisho ya shambulio kama hilo yameonekana katika uwanja wa ndege wa Shayrat. Tume ya Muungano wa Ulaya EC imeitoza faini kampuni ya Google dola bilioni 2.7 kutokana na kampuni kuyatumia madaraka yake vibaya kwa kuzipendelea huduma za biashara zilizo chini yake. Hii ndiyo faini kubwa kabisa EC imeweza kuitoza kampuni katika kesi kuhusiana na ushindani. Heri ya siku ya kuzaliwa. Naam, najiambia mwenyewe na wote ambao tunafanya kazi katika idhaa ya Kiswahili ya BBC waliopita enzi hizo na wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji. Ni miaka 60 kamili leo tangu mtangazaji wa kwanza kusikika hewani kupitia redio ya Kiswahili ya BBC Oscar Kambona kutoka Tanzania, lakini akisikika kutoka hapa London.
Tarehe 27 Juni 1957 ilianza redio na miaka mitano tu iliyopita imeanza Dira ya Dunia televisheni pamoja na dijitali. Wenzetu mjini Dar es Salaam wamekuwa katika shamra shamra kusherehekea shughuli hiyo, na baadhi ya wasikilizaji wetu wa enzi hizo na sasa wametoa maoni yao.
Kwa BBC kuwepo kwa muda wa miaka 60 na ikajenga jina zuri katika jamii kwa miaka yote 60, vile vile ni mafanikio makubwa sana. Katika kipindi cha miaka 60 zimekuweko redio nyingi sana za Kiswahili katika nchi mbalimbali, lakini katika kipindi hichi cha miaka 60 zimeshindwa kuendelea, zimeanguka njiani, na BBC ni moja katika station zinazotangaza kwa Kiswahili chache sana ambazo zimeendelea kuwepo kwa kipindi chote cha miaka 60. Kwa hivyo hayo ni mafanikio makubwa sana kwa BBC.
BBC kama idara ya utangazaji imetusaidia pakubwa, hasa sie wanaokienzi Kiswahili. Tunajua kwamba BBC imejaribu sana tangu usanifishaji ulivyoanza. Kumbuka BBC imekuja baada ya usanifishaji, na nikana kwamba imekuwa ni chombo ambacho kimetusaidia kusambaza Kiswahili. Tumekienzi jinsi inavyopeperusha matangazaji yake kwa usanifu wake. Unajua mara nyingi tunafikiria kwamba wanahabari kuna jinsi wanakiuka kanuni za sarufi ya Kiswahili, lakini BBC imeweka kile kiwango, na mpaka tunafurahi kwamba kule tulikotoka mpaka hadi tulipo saizi tunafurahia kwamba imezidi kukikuza Kiswahili na imepanua hasa ufaafu.
BBC imekuwa ikitangaza tangu zamani, na nakumbuka nilivyokuwa mdogo, redio yoyote ambayo babangu alikuwa akipata habari ilikuwa ni BBC. Kwa hiyo nilikuwa nafata jinsi baba anavyosikiliza habari kutoka BBC, basi na mimi nikawa mpenzi wa BBC Kiswahili pamoja na English Service. Na vile vile naweza nikasema kwamba mmefika mbali kuanzia hiyo zamani mpaka sasa hivi, miaka 60 mingi, mmeweza takuwa na studio Dar es Salaam, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Studio kubwa ilikuwa iko Nairobi. Na kitu kingine ambacho nasema nimefanya kizuri kama ni mafanikio ni kwamba mmeweza kuwa na waandishi wengi kwenye BBC Swahili Service kutoka Tanzania ukifananisha na ilivyokuwa Kenya. Kwa mimi pekee na Watanzania wengi, kwa maoni yangu ni kwamba BBC ndo chombo ambacho habari zake zinaaminiwa kuliko chombo chochote ulimwenguni.
Naam, shamra shamra zinaendelea huko walipo. Malkia Elizabeth wa hapa Uingereza atatoa tuzo ya malkia ya viongozi vijana, na watatu kutoka Kenya wamebahatika kupata mwaka huu katika sherehe itakayoandaliwa katika kasri la Buckingham mjini hapa London siku ya Alhamis. Tuzo hiyo inasherehekea vijana 60 kutoka mataifa ya Jumuiya ya Madola ambao wamejitolea kuleta mabadiliko katika jamii zao. Tunao washindi wawili hapa kutoka Kenya. Mmoja anaitwa Domtila Chesang, yeye ana miaka 28. Na vile vile tunaye Towet Ngetich, yeye ana umri wa miaka 21. Ngetich ameanzisha programu tumishi itwayo Uthabiti. Na Domtila, tukianza na wewe, wewe ni mhamasishaji, unataka masuala ya ukeketaji yaachwe kabisa. Ilikuwaje ukaja na wazo hilo?
Asante. Nilijihusisha na masuala haya ya ukeketaji, ya kukataa ama kupiga vita ukeketaji. Wakati nilipoona kazini yangu akikeketwa nikiwa mdogo kama 12 years old. So na kabla hapo nilikuwa na look forward to time yangu itafika, wakati itafika nikeketwe pia nami. Lakini nilipoona yale ilibidi nimejitoa kwanza, and then nikarudi tena nyumbani wakati sister yangu alikeketwa. So nikakuja nyumbani nikaanza kuanza ile campaign sasa.
Kwa hiyo wewe binafsi hujakeketwa?
Sijikeketwa, niliepuka.
Uliepuka.
Yeah.
Utatueleza ulikimbiaje. Tukija kwako Towet, tuzungumzie hii program tumishi au app ya Uthabiti.
Naam, ndio.
Ina faida gani? Inasaidiaje watu?
Sawa, sisi kama Uthabiti Healthcare Kenya tuliamua ya kwamba tumejitolea binafsi kukabiliana na madawa bandia ambalo zinauzwa katika maduka mbalimbali huko Kenya. Tulipokuwa pale university, sisi na wenzangu tulipoona wenzetu wengi wanajihusisha tuseme na matabia zisizofaa, endapo wanapata kuwa mjamzito na wengine wanazidi kuabort. Hiyo nasi ilitusumbua sana, tukashangaa mbona wanafunzi wengi katika umri wa mwaka wa 4, mwaka wa 3 wanajipata katika harakati hii. Tulipofanya uchunguzi mbalimbali, tuliona kwamba kulikuwa na madawa bandia ya morning after pills, kwa ujumbe sana Postinor 2.
Sisi tukachukulia hivyo kuamua kuikabili moja kwa moja. Tukaamua tuje na mobile app ambayo unapo scan batch number ya kila dawa inakuambia kama hii dawa ni sawa ama ni bandia.
Kwa hiyo mlipogundua kwamba mimba zinatoka hazikuwa kwa sababu wao wanataka kuzitoa, lakini kutokana na dawa bandia wanazotumia, sio?
Naam, hiyo ilikuwa moja yao. Mara wanataka kutoa madawa ya kutoa, unapata ni bandia. Ya pili ni wengine walikuwa wanaamkia asubuhi, wanachukua after pill, wanaomba kuwa wasiwe mjamzito, lakini ala, wakajipata katika hali ya harakati.
Domtila, tukirudi kwako, kwa jamii uliotoka, kwani ukeketaji ni wa hali ya juu sana?
Ni hali ya juu, natoka jamii ya Pokot, iko northern part of Kenya. Jamii yangu wana practice ukeketaji kwa asilimia kubwa sana, 75%. Na inasemekana kwamba inafanya type 3 of FGM. Manake FGM kuna type mara tatu, kuna mara tatu, mara nne. So inasemekana kwamba type 3 ndio the most extreme type ya FGM. So jamii yangu wana practice hiyo type 3 of FGM.
Sasa unaposema kwamba wamezoea sana katika jamii yako, ni rahisi kiasi gani sasa hivi kuwaambia kwamba waache?
Sitasema kwamba ni rahisi hivyo, manake hii ni jambo ambalo ni very sensitive, ni cultural practice, ni kitu ambaye watu wamezaliwa wakiipata. Unaona, hata mimi nilipozaliwa sikutarajia kwamba nitakuja mpaka nikatae kukeketwa nami, lakini sasa nitasema pia kwamba ni ngumu, manake kwangu mimi nikitumia my own like kama mimi mwenyewe sasa nitasema kwamba si ngumu kama vile itakuwa ngumu kwa mtu mwingine ambaye ametoka nje kuja kuiongelea ile jambo. Kwa sababu mi naishi na hawa, mi natoka ile community, naelewa hizo practices, najua hiyo tradition. So vile napigana nayo, natumia mbinu ambayo inaleta heshima ama kwamba naelewa mila yangu. So siendi pale kwa condemn ama sikui pale kwa condemn. Tuna create ile platform ya kudiscuss.
Tarudi kwako Towet.
Naam.
Sasa nyie, kutokana na hiyo program tumishi mnaotumia, mnajuaje kwamba hii ni bandia, hii si bandia?
Sasa ya kwanza tume create platform ambapo patients ama wauguzi walio patients wanaungana na pharmacies zilizo karibu nazo. Pharmacies tunayo katika platform yetu ni zile zimeregister na Pharmacy and Poisons Board. Hiyo ni ya kwanza kuonyesha kuwa haya mafamasia ama haya duka la dawa ni yale thabiti, sababu wamejipa leseni na serikali. Unapata kwa community kwa 10, maduka 10 utapata 5 wamejisajili na serikali. Ndipo unapoingia katika kila famasia Kenya unapata kuwa kuna stop sign huko juu imeandikwa imesema text this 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 to Pharmacy and Poisons Board. Sasa ya kwanza, jambo la kwanza ni kufukuza hayo yasiyo thabiti na tunabaki na zile thabiti. Kwa haya yenyewe ambayo wamebaki, tunajiunga na different pharmaceutical companies ambazo wanatupa database yao. Wanapotupa database wanatupatia hayo batch number ambayo tunatumia kuhakikisha kuwa madawa yanayofikia aliye mgonjwa ni yale yaliyo sawa. Yeah.
Shukran sana. Kwa kumalizia tu kwa kifupi, kuna mtu yoyote amekusikiliza mpaka sasa tangu umeanza?
Wengi, si mtu watu.
Wengi eh? Shukran sana. Huyo ni Domtila Chesang na vile vile Towet Ngetich. Shukran sana na kutakieni kila la kheri. Umuhimu wa masomo na talanta utakufikisha wapi? Hii leo tutasikia ushauri kutoka kwa kigogo wa soka Afrika Salif Diao, ambaye anajutia kukatisha masomo yake kwa ajili ya kufuata ndoto yake ya kucheza soka Ulaya. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa viwanjani, Dayo Yusuf.
Asante sana Zuhura. Shirikisho la soka duniani FIFA limesema kwamba limeamua kuchapisha ripoti ijulikanayo kama Garcia Report inayoelezea ni vipi walitoa ruhusa ya kuandaa au nafasi ya kuandaa kombe la dunia la miaka 2018 na 2022 kwa Urusi na Qatar. FIFA imetoa ripoti hiyo baada ya ripoti kuchapishwa na aliyekuwa mkuu wa maadili katika shirikisho hilo Michael Garcia. Ripoti hiyo imetolewa kimakosa kwa vyombo vya Habari vya Ujerumani. Baadaye Bwana Garcia alijiuzulu wadhifa wake baada ya FIFA kutoa sehemu ndogo tu ya ripoti yake ya kurasa 42, huku yeye akisisitiza kwamba anataka ripoti kamili itolewe. Kiasi kikubwa cha sehemu iliyotolewa ilikuwa inaondolea Qatar lawama katika madai ya ufisadi. FIFA leo imesema kwamba siku zote wao walikuwa na nia ya kuchapisha ripoti kamili, lakini kwa kuwa sasa imeshachapishwa kimakosa, wameamua kuitoa mapema ili kuondoa dhana zozote mbaya. Na bila shaka tangu Qatar ilipochaguliwa kuandaa kombe la dunia mwaka 2022 na hata Urusi 2018, kumekuwa na kila aina ya shutuma kutoka nchi mbalimbali wanaodai haikuchaguliwa kwa njia ya haki. Lakini pia imesababisha uchunguzi huo kufanywa, na bila shaka palipo na moshi hapakosi moto. Baadhi ya mambo yalifichuliwa katika ripoti hiyo ya Garcia ni kwamba kuna jumla ya dola milioni 2 ambazo zililipwa kwa akaunti ya mtoto mmoja wa miaka 11 mmoja wa afisa wa FIFA. Pia inadai kwamba maafisa wa ngazi ya juu watatu wa FIFA walisafirishwa kuhudhuria hafla mjini Rio kutumia ndege ya kifahari inayomilikiwa na shirikisho la soka la Qatar siku chache kabla ya kura hiyo kupigwa. Na pia inasema kwamba taasisi ya soka ya Aspire nchini Qatar walihusika moja kwa moja katika kushawishi viongozi wa juu waliokuwa na kura muhimu kuhusiana na uamuzi huo. Unaweza kufuatilia habari hizi kwa kina zaidi katika mtandao wetu bbcswahili.com. Salif Diao yeye aliondoka nchini kwao akiwa kijana mdogo kufuatia ndoto ya soka Ulaya, lakini gharama yake ilikuwa kukosa nafasi ya kuendelea na masomo yake. Mchezaji huyo wa Liverpool na Stoke City hapo zamani ambaye sasa amestaafu ameamua kutumia ushawishi wake kuendeleza talanta ya vijana wa nchi yake Senegal, lakini yeye anasisitiza zaidi umuhimu wao kukaa shuleni.
Manu Petit, Thierry Henry, Trezeguet. So they all were teammates of my teammates.
Baada ya miaka 17 ya kucheza mpira wa kulipwa Ulaya, Salif Diao anatazama mafanikio yake.
They are the same generation. I would say Thierry Henry was one of my best mates, and Petit, Trezeguet. So you understand now in 2000 memories, I think for any Premier League footballer, any footballer in the world, I think.
Makombe ya ubingwa wa Ulaya, ligi ya Ufaransa, la pili la taifa bingwa Afrika. Lakini anajutia kitu kimoja.
So the trophy of the number 15 is here.
Aliacha shule akiwa na miaka 13 kufuata ndoto yake ya kucheza mpira.
One day to be touching one of these medals.
Baada ya kustaafu, anataka kuwasaidia vijana.
Playing football give you fame, give you money, give you everything you want.
Soka inakupatia umaarufu, utajiri, kila kitu unachotaka, lakini nadhani mimi napendelea zaidi asili yangu.
But I think I'm someone who is very attached to his roots.
Diao sasa anatumia muda wake mwingi kati ya afisi yake na viwanja vya Dakar akiwafundisha watoto ujuzi walionao kupitia wakfu wa michezo wa Salif Diao.
I always liked the education because, as we said, today here we are.
Nilikuwa napenda sana masomo kwa sababu tazama sasa, taaluma yangu imefikia mwisho.
My career is finished.
Kama sikuwa na masomo, maisha yangu sasa yangekuwa vipi?
If I don't have a good education, what would I be doing?
Kama huna elimu siku hizi, kila kitu ni kigumu sana.
If you don't have a basic education in this life today, it's very hard, it's very tough.
Na ni ngumu zaidi hasa Afrika ambapo tunajua kati ya wachezaji 1000 wa soka ni mmoja labda anaweza kufanikiwa kucheza soka kimataifa.
And as we know, especially in Africa, out of 1,000 players, maybe one will be a professional footballer.
Shule hii ya Salif sasa inawaleta pamoja watoto kutoka sehemu mbalimbali za Senegal. Na hapa Rufisque nje ya Dakar, Diao anachanganya masomo elimu ya kiviwanda.
Vous jouez contre une équipe qui joue avec deux attaquants.
Na ndiyo mojawapo ya masharti vijana hawa wamelazimika kutimiza ili wafuate nyayo za Diao.
Naam, ni hayo katika michezo. Kwako Zuhura.
Shukran sana Dayo, na hatimaye tunakuwa chini na picha za shughuli yetu ya kusherehekea miaka 60 ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Utaziona hapo zimefanyika katika hoteli moja ya Kilimanjaro Kempinski. Huyo ni waziri wa habari wa Tanzania, Dr. Harrison Mwakyembe ndio ambaye alikuwa anakata keki, na hao wengine ni waandishi wa Dar es Salaam, wa Nairobi, wa Rwanda, wa kote na watazamaji wetu vile vile wamehudhuria, wachambuzi wetu katika matangazo yetu vile vile wamehudhuria na wengine wengi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, Dayo yuko kwa nyuma huko. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.